Wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz kutokana na umahiri wake katika tasnia ya Bongo Flava, lakini jina lake halisi ni Nasib Abdul Juma. Alizaliwa katika jiji la Dar es Salaam na alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989. Wakati Diamond akiwa anaanza kupambania ndoto zake, alipitia changamoto nyingi mno, na angali akiwa na umri wa miaka 18 tu alianza kufanya biashara ya kuuza nguo za mitumba na kuuza mafuta ili tu apate pesa za kuingia studio. Mambo hayakuwa rahisi kwa upande wake, hivyo aliwaza na kuwazua ni wapi atapata pesa za kuingia studio ambazo zingeweza kumtosha kurekodi ngoma nyingi zaidi. Na hapo ndipo alipoamua kuuza pete ya dhahabu ya mama yake mzazi na akaenda kuuza kwa Sonara, na hapo aliweza kupata pesa ya kuingia studio. Alipoingia studio alitoa ngoma yake ya kwanza iliyoitwa Toka Mwanzo, na wimbo huo aliufanya kwa miondoko ya R&B ambapo kwa kipindi hiko haukufanya vizuri. Na mwaka 2008 alikutana na meneja wake wa kwanza ukiacha Babu Tale, na hapo akarekodi ngoma ambayo ilikuja kumpa mafanikio makubwa, na ngoma hiyo iliitwa Nenda Kamwambie, na hapo akapata tuzo tatu katika tuzo za muziki wa Tanzania. Baada ya kutoa ngoma hiyo akaanza kufahamika ndani na nje ya Tanzania. Hakuishia hapo tu, akatoa ngoma nyingi zaidi, huku nyingine zikiwa zimebeba ujumbe wa mapenzi, na hapo akaongeza idadi ya mashabiki wengi nje na ndani ya Tanzania. Mwaka 2013 akatoa nyimbo yake ya My Number One, ngoma ambayo ilimfungulia mipaka ya kimataifa kwa muziki wake uzidi kusogea zaidi kimataifa zaidi. Hakuishia hapo, mwaka 2020 alikuwa ni msanii wa kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kwa wimbo wake huo kutazamwa na watu zaidi ya mara bilioni 1 katika mtandao wa YouTube, na mwaka huo aliteuliwa katika kinyang'anyiro cha mwanamuziki bora wa kimataifa kwenye tuzo za BET kwa mara ya tatu nchini Marekani. Alisaini mkataba wa 360 na Warner Music Group kupitia lebo yake aliyoianzisha. Lebo hiyo ni WCB ambayo alianzisha mwaka 2018 na mpaka sasa inaaminika kuwa ndiye msanii mwenye mashabiki wengi zaidi na kipenzi cha watu wengi zaidi. Alisaini mkataba wa 360 na Warner Music Group kupitia lebo yake aliyoianzisha. Lebo hiyo ni WCB ambayo alianzisha mwaka 2018 na mpaka sasa inaaminika kuwa ndiye msanii mwenye mashabiki wengi zaidi na kipenzi cha watu wengi zaidi. Aliwahi kushinda tuzo za Channel O katika kipengele cha Hip Hop Music Awards. Mei 12 alifanikiwa kutumbuiza katika mkutano mkuu wa Ndugu wa Afrika, mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi wengi zaidi. Inaaminika pia ndiye msanii anayelipwa pesa nyingi mno pindi unapomhitaji atumbuize katika show mbalimbali na hata pia katika ufanyaji wa matangazo mbalimbali ikiwemo matangazo ya simu. Februari 2018 alizindua Wasafi TV na Wasafi FM, na hapo akawa katika historia ya mwanamuziki kutoka Afrika wa pili kumiliki TV na radio, ukiacha Youssou N'Dour wa Senegal aliyemiliki radio na TV. Mwaka huo pia alizindua albamu ya A Boy from Tandale na alizindulia katika jiji la Nairobi nchini Kenya, albamu ambayo ilifanya vizuri zaidi mno. Diamond Platnumz ana watoto wanne ambao ni Dylan Abdul aliyezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto, japokuwa mpaka sasa yapo maneno kuwa yawezekana mtoto huyo siye wake. Lakini pia Latifa na Nilan aliyezaa na mwanamitindo na mfanyabiashara mkubwa Zari Hassan, pamoja na Nasib Abdul Nasib aliyezaa na mtangazaji na mwanamuziki Tanasha Donna.
Of course mimi naitwa Nasree HDP. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia usisahau kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook. Mimi naitwa Nasree HDP. Tukutane tena siku nyingine, muda na wakati kama huu, na asante kwa kunisikiliza.